Luka 22:44 mpaka 45. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Fikiri Yesu, fikiri Yesu kwenye kipindi kigumu cha maisha yake, kwenye kipindi cha pito lake, kwenye kipindi cha gharama ya kuukomboa ulimwengu, anaamua kuchukua watu wachache wa karibu yake, wale ambao moyo wake unaamini wanaweza kubeba mambo yake pamoja nao. Anachukua wanafunzi wa karibu, anaenda nao mahali pasiri, akiamini watasimama naye katika wakati huo. Lakini bahati mbaya sana, wakati yeye analipa gharama, kiwango cha jasho lake kubadilika kuwa damu, wale aliyotegemea wabebe pamoja naye walikuwa wamelala. Huu ndio ukweli wa maisha. Kuna wakati utatamani watu wasikie maumivu unayosikia. Kuna wakati utatamani watu wabebe mzigo ulionao. Kuna wakati utatamani watu waone taabu ulionayo. Na kuna wakati utatamani kila mtu akuelewe, ajue namna unavyojisikia. Bahati mbaya, huu ndio wakati ambao kila mtu hatakuelewa, kila mtu hataona na kila mtu hatakuwa upande wako. Ndio wakati ambao unaweza kubaki peke yako. Ukweli wa maisha unadai, pengine wakati huhitaji watu kabisa, ndio watu watakuzunguka, lakini wakati unahitaji watu ndio hutaona watu. Huu ndio ukweli wa maisha. Cha kufanya ni nini? Jifunze kujitia moyo mwenyewe, jifunze kuitia nafsi yako nguvu, jifunze kujiambia unaweza kwenda tena. Wakati ambao huoni watu, jua kwamba ndio wakati wa utimilifu wa kile kitu kikubwa ulichobeba umewadia. Kuna wakati utawashirikisha, kuna wakati utakaa nao vikao, na bahati mbaya mkiachana wataendelea na maisha yao. Kama hujawashirikisha na kama hawajaelewa kitu, tambua, usipite kwenye kipindi hicho na maumivu. Dumu katika kuishi katika kile ambacho Mungu amekuitia. Kumbuka jambo hili la mwisho, unaishi kwenye dunia ambayo ndoto zako ni za muhimu kwako mwenyewe, pengine kuliko kwa mtu mwingine yeyote. Pambana, pambana kuishi, jipende, jitunze, jiheshimu, jiamini, jikubali. Wakati wa kubaki peke yako, jiambie nitaendelea mbele kwa gharama yoyote. Ukibaki peke yako, iambie nafsi yako nitaendelea mbele kwa gharama yoyote. Usiache kupambania ndoto zako, maana fimbo ya udhalimu haitakaa kwenye fungu la mwenye haki. Na saa usiyodhani Mungu atakupelekea msaada kutoka patakatifu pake. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea mbele, wala usirudi nyuma. Amen.